Leo ni tarehe 23 za mwezi wa saba, ni ambassadeur de la paix Asambwa Huseni. Ninakuja na intervention rapide ya watu wajue, si mabalozi wa amani, donc les ambassadeurs de la paix, nous voulons la paix. Tuko na besoin ya batu kuishi kwa amani, tuko na besoin ya batu kuwa pamoja, tufanye maendeleo ya materritoire tatu mbili, territoire ya Fizi, territoire ya Uvira na territoire ya Mwenga. Cha kushangaza jana le 22 bazalendo benye biko Mboko Fizi banajikusanya kupanda kote za Kabembwe baende baibe ngombe za Banyamurenge. Njo kwenye banaenda groupe kubwa Mboko, kuna bakia bazalendo wadogo safari kwenda iba ngombe mu milima. Eski ile njo mission ya bazalendo? Mission ya buzalendo sibulisema kama mutagomboa Bukavu na Goma. Mi nawaza bunduki zote za bazalendo zinapaswa zikuje zipige mu maeneo yenye baba AFC bar M23 Twirwaneho inatawala barécupérer Bukavu mpaka Bunagana. Nawaza njo mission ya bunduki ya kizalendo, lakini leo inakuwa tena conflit communautaire. Bazalendo niko nabambia kila siku hivi, Huseni Asambwa ni sauti tu, lakini siku moja mutalikumbuka hivi. Mutoke mu conflit communautaire wakati munaenda iba ngombe za Banyamurenge. Banyamurenge njo baleta M23. Eske Banyamurenge njo objectif yenye munakamatia bunduki ya buzalendo? Buzalendo mulisema mutapiganisha agression, mpaka saa hii amuyaenda Rwanda. Eh? Cyangugu iko karibu pale, munashindwa kuvuka Ruzizi mwingie Cyangugu mwende mupigane kule, mwende msumbue bandugu yenu be munaishi nabo miaka na miaka. Njo mukamate safari muende muibe mangombe balipanda Kabembwe, aseme banakosa mboga baende baibe. Ili ni kuendelea kupanda chuki na vita milele mu maisha ya batu. Samaki zinabachokesha simboko, kuna kuwa lake Tanganyika ya zamani yapite, tujenge mapya. Batu banasikiaka, batu banasikiaka na basoda ba gouvernement biko kule, sijue kama nabo bataitika mufanye vitu vya vile, mutoke mwa ile hali ya conflit communautaire ya kuiba mabetaye za batu, kuiba mifugo ya benzenu. Mwenye anapenda ng'ombe si unaweza fuga sawa. Mie Asambwa Huseni na kwaka nafuga makuku juu ninapenda nyama ya kuku. Kwangu kikuyu utakuta kuku ziko mapoulet de chair zinakuwaka, mapoulet za ordinaire utazikuta ziko kule. Mnasikia, muachane na ile hali. Benzenu wanaenda ku dialogue. Dialogue hivi bako na iprépare ikuwe ya ndani ya nchi yetu. Dialogue intercongolais itafanyika, hamuna participation yote kule juu ya kushindwa na objectif, kushindwa na politique. Muko entouré na baimmature politique, basoi-disant politicien benye biko nyuma yenu habajue benzenu biko bana organiser dialogue national, batu batakutana na kule banazungumuza, banagabulana madaraka, mwe mutakuwa wapi? Ile mission ya kuiba mangombe sasa munaua batu kule itageuka crime contre l'humanité directement. Njo benye biko shauri yenu, benye uko napanda leo, kesho utavivuna.
Wandugu wa baba na wamama wa Kongomani, constitution inastahili hii article iingiziwe haraka sana, haraka sana. Tunataka hii article iingiziwe mu constitution, article yenye nasema tout Congolais mwenye anataka kuwa leader kudiriger mu Congo, poste yoyote ile, kuanzia président de la République mpaka poste ya mwisho yenye nadirige mu Congo. Condition ya kwanza kabisa, ya kwanza yenye iko ya kutolérer, tunaanza tolérer bungine budogo budogo, mais hii kama hii arespecte hii inawezi kuwa dirigeant, il faut famille yake, bibi na batoto bake bote, bawe kenda, bawe bawili, bawe umoja, bote banarudia kuishi Mkongo na kusomea Mkongo. Banarudia kufanya nini? Kuishi Mkongo na kusomea mu maécoles ya Mkongo na kukuwa na kuwa soigné mu mahôpitaux za Mkongo. Comme ni président de la République, anaweza akaishi na familia yake Kinshasa, ça va, njo kwenye nyumba kubwa inakuwaka ya rais, lakini député na wengine ba autorités mbalimbali, kila mtu anapasha kuishi na familia yake mu province yenye alitoka ndani, mu territoire yenye alitoka ndani. Njo mwenye anajenga nyumba na anaishi na bibi na watoto mule. Juu ya nini? Baone ba vivre condition yenye bakongomani bote bako na vivre, bapite mabarabara yenye bakongomani bako napitia ndani, baemee masoko yenye bakongomani banaemea ndani.
bawe soigné mu mahôpitaux zenye bakongomani bako soigné ndani, baende kuma école primaire, secondaire na universitaire zenye bakongomani banasomea ndani. Juu ya nini? Juu tubadilishe mambo Mkongo. Mambo haibadiliki Mkongo juu kila mwenye tunapatia kusema wewe unakuwa leader unasimamia hii na hii, tunampatia post. Cha kwanza ni kukamata batoto na bibi Bulaya, yeye anabakia yeye peke yake. Mnawaza ule mtu anaweza ka développer huku, iko déjà na madépenses ya mingi Bulaya, il faut aanze kuibaka franga. Maisha ya Bulaya iko nguvu ndugu zangu, franga ya peuple congolais kutumaka Bulaya juu bibi yake na watoto basome baende kuma école ya mzuri, kulipalipa mataxes zenye za mingi mingi. Kule Bulaya habana kazi yoyote, baba njo mwenye na kazi ya kuibaka nini franga ya peuple congolais kwa natuma Bulaya batoto basome na bakwe soigner mu hôpitaux zenye ziko cher za privé za Bulaya. Sasa kwa kuéviter vile bakuye huku batakuwa napata idée ya kusema no, mtoto wangu hawezi tunziwa hivi mu maconditions ya mubaya, omwe hospitali zianze kuwa améliorées, zipate vipimo vizuri, zipate matériel za mzuri. Hii article iongezewe. Batawaza no, il faut alimentation na mie ya mzuri ijengewe munini mu province yangu, niwe najiprocurer na chakula ya mzuri ya kizungu yenye mimi napendaka. Lakini wao banakuwa vitu vyote vya kizungu, banasema nyama na vingine abauzaki tena Mkongo. Hiki kitu haraka sana, kama vingine vitachelewa, kiingiziwe mbio mbio munani mu constitution congolais mu kwenye muko musekue mupartage, kila mtu aréfléchir juu ya hii. Tout celui qui sera un autorité, donc une autorité au Congo, hivi vitu vinalombewa haraka sana. Condition tu yenye tunaweza tukatolérer ni kama mtoto alishamaliza université mu Congo, anataka kufanya spécialisation dans mu pays fulani fulani ya kule nje, njo anaruhusiwa. Kama swata anapata kazi, hatuwezi fungia mtu asijipatie kazi yake. Mtoto wa autorité fulani alipata kazi nje, anaenda mais sans ile maconditions na binakuwa prouvé kama ni kweli. Bila vile sio wote tuwe tunaishi sasa munini Mkongo, njo banditisme itaisha. Autorité atakubali aishi fasi kwenye mauaji na babandi bako bata forcer ile crime iishi. Asante sana, ni porte parole.
Jambo jambo groupe, jambo wa ndugu zangu wa patriots. Sawa gisi mzalendo mwingine anapatikana ndani ya territoire ya Mwenga, naitwa kwa jina ya Gustave. Ndugu yangu, inchi iona politike ya mingi sana tena sana, na kitu kya kushangaza sana, wandugu zetu naona pesa ni ya valeur kushinda damu ya wandugu zao. Kwa leo niko Wakongomani biko na akili, biko na waza mbali na biko naona ya zaidi. Mutu mwenye alifanya Tshisekedi akwe ukiti ni ule Nangaa pamoja na ule Kabila, kama njo Kanambe ule. Mais kwa leo mutu alipana pouvoir convention zabo shie nabo atukukua. En plus de cela, kumbe balipanga tu njama yabo, anakamata président Felix comme étiquette, anacha na arrosé armée yote. E bandugu yangu wa FARDC watanisamea kusema ile maneno. Ule bwana alibamine bote, bakakuwa na akili mbaya ya kuuzisha nchi. C'est la première fois dans le monde kusikia mutu mwenye anaitwa président mustaafu atoke kukiti, anafanya 18 ans na pouvoir, kisha ageuki kuwa rebelle. Ndugu yangu, tuangalie na tukuwe makini sana. Gisi ndugu yangu natoka kusema pale, bale biko nasema biko naleta madawa, biko naleta chakula, ule furusi kama njo purusi kwake kwa wapi?
Babake kwa nani? Village natale yabo na wapi? Umu mu Sud Kivu. Aliishi ma Belgique yake, banenda mutwala banakia mutie butamu ya franga na mwenye alionjaka apende aiachi. Sana ona anakimbiziwa, anapenda atafute politiki ya kuingia pour que hakie tuatendre shie kwa natukamata bavayo baillettrés tantôt mais kikawaida sagisi ba généraux yote ya wazalendo bapatriote yote ile magari zao bazigeuze, basiitike ziingie Uvira, bazigeuze baanzie kule Goma kwenye vita ilianziaka, njo banze enda saidia. Bakisha saidia kule Goma, tutajua ndiyo ni msaada ya Umoja wa Mataifa tantôt. Mais hapana huku kwenye ase njo gouvernement neikala njo wanze kia saidia. Tukawa ndugu zangu na wasi sana, mkuwe makini, kuwe makini. Mzee wetu mwenye anashimama pale comme représentant akuwe makini. Kwanza tole Purusi ni kumfunga na kumtia chini ya ulinzi. Anapasha sema kweli yenye iko unafanya njo ile Uvira njo nabakia kibambazi yenye kingena soutenir inchi pale. Kukianguka leo hatuna kwa kupumulia. Et pourtant ni budongo ya mababu. Mtu umoya mtusi umoya hivi munywarando umoya hivi tu akuye apende atawale mkongomani. Baba wasi sana wazalendo wenzangu, jikazeni kwa ile piège wanataka tiamo pale, mujue jinsi ya kuifiatura. Nimesema na nimewashukuru. Ni kwa hiyo tu comme message niipenda nifikishie groupe ya wapatriotes. Basi jioni njema kwenu.